Alafu jambo lingine moja katika mashruu za AQ ilikuwa sijawaambia. Unajua watu huona kama sisi tukija basi ni miradi na kuwapia mawaidha yameisha, lakini tutakuwa na entertainment nyingi sana. Tunataka kuanzisha pia mchezo wa kandanda, yani mpira, ambayo tutakuwa na kombe la AQ with Youth.
Mpira,
Tutahitaji vijana wa mitaa tofauti tofauti.
Social distancing. This is how we always do. It is strictly obeyed by our CEO of Ali Birds Banda, obtaining 1 meter distance in the beaches. Bedi ndo huyo mwenyewe CEO wetu hapa. Kwa jamaa, mbona macho ringia ringia na mashati Ali Birds Banda jamaa? Ha? Committee. Official. Ben Rashid.
Abu Shuraim. Hayo Saleh, mashallah. Assalamu alaikum. Abu Je nakubali. Mr. Kasim, assalamu alaikum.
Kwa sababu tuambia kilio ulia mwenye na mtumbala kalia. Kwa hivyo wako tayari watu kusaidia, lakini tukasema pia wakasema wapate mchango kupitia AQ with Youth. Na boti kama hili kazi yake si tu kuokoa vijana au starehe tu, bali pia lifanyiwe mradi ya kuweza kuingiza pesa ya kusaidia umma, pesa ya kusaidia vijana, yani kile ambacho chahitajika labda pengine kingine katika upande wa kuogelea inunuliwe kupitia boti hiyo. Kwa hivyo hiki ni kilio ambacho kwamba nilikuwa nimepewa na kamati hii ya For Jesus Aquatic.
Kuhusu Aquatic ni chama ambacho ni tumekirejista wenyewe na ni sisi ambao twakiendesha yani. So ni ile tumejihusisha na mambo ya baharini, ni kuwa twafanya ma event, lakini najua hii For Jesus zamani ilikuwa inatambulika sana, kufunguliwa maswimingala, kuendeshwa mambo mingi, saa nyingine watu wazama, hatuna madaiva wetu, hatuna lolote. So tukaamua turegister hichi chama iwe ma event yote ambayo yatafanywa hapa For Jesus tutayasimamia sisi wenyewe, la kwanza. La pili, tuwafundisha watoto wetu upande wa madiving ili mtu yote akijazama iwe wako watu wetu ambao watamzamia yule aliozama. Lengine upande wa hilo boti amesema kuwa sana litatumika upande kama hiyo kufanya event zetu za kwenda mpaka Chuda. Ile mwanzo huwa ni kujitambulisha, kufanya ile event za kwenda mpaka Chuda watu wajitambulisha tujulikane Kenya nzima. La pili pia watu na hawa katika sisi kuna watu mahaba yao ni uvuvi. So twasema lile boti tuweza wakabidhi vijana kama watano ambao watalifanyia uvuvi, kisha tuhakikishe by saa 10 liwe litaka hapa hapa litasimamia wale watoto ambao wanaogelea pale. So litajisimamia wenyewe upande wa mafuta kutoka wale wavuvi wakienda kuvua wakipata riski, ile ile mafuta ndio itakayosimamia pale kuni. Tuweza fanya pia biashara nyingine ambayo tuweza huu mtaa wetu ni upande wa tourist sana. So wageni wakija ile boti tuweza litumia pia upande wa biashara wa kuzungusha watu waione Old Town upande wa baharini, which itakuwa ni njia ya kutia kujiendeleza sisi wenyewe sasa upande huo. So inshallah twakualika, mimi nakualika rasmi inshallah Jumapili wa saa 10, sio? Saa 10 inshallah wa ndo twatoka hapa badala asri. Twatoka hapa tuwavuka mpaka upande wa pili inshallah kule watu wakaa twafanya zoezi letu sisi wenyewe kama usafi kidogo pale, tuondoe tupa ambazo zimekusanyika upande wa kule, kisha tupatiane mawili matatu dawa kidogo, kisha turudi zetu. Kwa
Jazakumullah khair, kwanza ni jambo zuri kwa kweli. Lakini Jumapili kwangu itakuwa ngumu. Jumapili hii niko na Zoom, muhadhara kwa Zoom. Nafikiri mwafahamu Zoom, Na vijana wa Uingereza kule, na wao pia moja katika malengo ya hiyo tunataka kushirikiana mawazo vipi tutaweza kuwasaidia vijana wa Afrika huko.
Naam.
Kwa hiyo na wameniambia itaanzia kwenye saa 9 mpaka saa 11. Kwa hivyo huo muda sitoweza, hasa Jumapili hii tayari ilikuwa ishapangwa. Sasa labda next Jumapili.
Okay, wazenda Bahari, mimi si mjuzi sana bahari, lakini najua kuna wenzangu wajuzi zaidi, lakini tunavyojua ili bahari wayabadilika mawimbi yake kila baada ya wiki. So tunasema kama Jumamosi maji yatakuwa chini, so ile uwanda huwa ni mzuri wa sisi wa kufanya mazoezi na kufanya kuweka dawa na kila kitu.
Ndio.
So ile wiki ijayo huwa yale maji yako juu sana. Sasa huwa kule ukifika huwa hakuna hata mahali pa kuweka manda.
Tutafanya ndani ya maji.
Sasa inshallah basi tutafanya inshallah.
Hatutakosa mahali ya kukaa inshallah.
Inshallah, inshallah. Inshallah.
Alafu jambo lingine moja katika mashruu za AQ ilikuwa sijawaambia. Unajua watu huona kama sisi tukija basi ni miradi na kuwapia mawaidha yameisha, lakini tutakuwa na entertainment nyingi sana. Tunataka kuanzisha pia mchezo wa kandanda, yani mpira, ambayo tutakuwa na kombe la AQ with Youth.
Pira, tayeb.
Tutahitaji vijana wa mitaa tofauti tofauti, mfano Old Town, sijui wapi, Kuze wapi, vijana.
Tayeb.
Alafu hilo kombe itakuwa kuna zawadi ndani, si zawadi ndogo, zawadi nono kwa
Tayari.
Tayeb.
ile timu tatu zile zitakazoshinda.
Saka.
Hiyo ni moja. Pili, tutakuwa na mukhayamat da'wa.
Dawa.
Tutatoka sasa, tutakodisha basi kubwa, tutakwenda kama ni Watamu, kama ni Takaungu, kama ni wapi, watoto wafurahi, tuwaletee munshidun, watutolee nashid. Yani hatutaki tuwe yani wakavu wakavu hivi, tutaka kidogo marah, yani upande wa wasichana upande wao na vijana upande wao.
Tujifunge nani Tayeb, tubadilishe. Allahu Akbar. Takbir.
Tutakuwa na program kama hizi, subirini, wala sio mbali, nyingi tu inshallah.
Inshallah.
Pengine katika hii Eid peke yake tuweza kufanya event moja hapa, vijana wakaja siku ya Eid tukafanya mashindano, hata kama ni ile mwahitaji mchezo wa marafiki, yani mpira, friendly match na nini, tukatoa na mazawadi biidhnillah taala.
Gala. Friendly.
Kwa hivyo hiyo ni moja katika, lakini mimi nimefurahi kwamba kuna hii mashruu ambayo yenyewe ndani pia kutakuwa na income ya kuweza kuwasaidia nyinyi, na mimi nimekubali kwenda mbio na kufanya mchango, na insha Allah hilo boti tutalinunua biidhnillah.
Takbir.
Allah ibarik fikum. Khair.
Takbir.
Wallahi mpaka hapa naona hakuna cha kuongeza isipokuwa tu tutaomba dua kwa Sheikh Khattab.
Tuombe.
Dua jamaa. Dua, dua.
Oh jamaa, meeting moja.
Jamaa dua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimma yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal mawla wa ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Katoa kwenda kukuja jamani.